Akiongea na ITV mjini Dodoma, Dr. Grace Msele Alois kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, kitengo cha uratibu wa misaada kutoka Umoja wa Ulaya EU, amesema fedha hizo zitatumika kuwezesha utengenezaji wa majiko banifu yanayotumia mkaa kidogo na kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala, ambapo afisa utafiti kutoka Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini TPDC Angelindile Marandu amesema shirika hilo limeandaa mradi wa kusambaza gesi asilia mijini kwenye mikoa saba kwa awamu ya kwanza ikiwemo Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, Tanga, Morogoro, Dodoma na Pwani ili kupunguza utegemezi wa nishati ya mkaa majumbani.
Inawezekana mtu anatumia mkaa kwa sababu anajua kwamba ndio kitu rahisi kwake, lakini akishaelimishwa kwamba kuna uwezekano wa kutumia gesi ukawa umetumia hela ndogo zaidi kwa mwezi kushinda kutumia mkaa, mtu moja kwa moja atashawishika akaenda kwenye gesi.
Na mradi huu unahusisha mikoa saba kwa awamu ya kwanza. Serikali itashiriki kwa asilimia 40 na makampuni binafsi itashiriki kwa asilimia 60. Mradi wa kusambaza gesi Dar es Salaam ulilenga kusambaza gesi majumbani takribani nyumba 30,000.
Nao baadhi ya wadau wa nishati na mazingira wakiwemo wasambazaji wa gesi wameiomba serikali kuweka nguvu ya fedha ili kuchochea wananchi wengi kutumia gesi asilia na kupunguza matumizi ya mkaa, na hasa katika jiji la Dar es Salaam linalokadiriwa kutumia zaidi ya magunia 500,000 ya mkaa kwa mwezi na kusababisha upotevu wa hekta 180 za misitu ya asili kila mwezi.
Kwa sasa hivi Tanzania ina uhifadhi wa karibu tani 15,000 za gesi kwa wakati mmoja, na hicho ni kiwango ambacho kinaweza kikahudumia Dar es Salaam yote kwa mwezi mzima kama utaleta mara moja. Ukileta mara nyingi zaidi ya mara tatu au mara nne kama tunavyokwenda, unaweza ukaleta tani 45,000 mpaka tani 60,000 kwa mwezi, ambacho ni kiwango kinachoweza kutosha kuhudumia eneo kubwa kabisa la nchi hii.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mipango na matumizi ya rasilimali za misitu kutoka Wakala wa Huduma za Misitu nchini TFS, Mohamed Kilongo, amesema serikali imeamua kuwashirikisha wadau wa nishati watakaohamasisha matumizi ya nishati mbadala ili kupata namna bora itakayosaidia kuiokoa misitu ya asili ya Tanzania katika hatari ya kutoweka.
Na mkakati ambao tumeweka ni kuwa tuhakikishe katika bajeti zetu za serikali kutenga fedha kwa ajili ya miundombinu ya gesi asilia ili iweze kuingia majumbani. Kwa ushirikiano ambao umeonyeshwa na serikali na vyombo vyake, uwezekano wa matumizi ya mkaa kupungua ni kwa asilimia zaidi ya 90.
Wakati huo huo, serikali kupitia Wakala wa Huduma za Misitu nchini TFS katika kituo cha ukaguzi wa maliasili cha Nkintinku kilichoko wilaya Manyoni mkoani Singida imekamata kontena lililokuwa limepakia magunia zaidi ya 200 ya mkaa yaliyokuwa yanasafirishwa kinyume cha sheria kwenda jijini Dar es Salaam, huku wahusika wakidai kuwa walikuwa wanasafirisha mizigo kutoka migodi ya dhahabu kutoka mkoani Shinyanga. Ni Vedasto Msungu, ITV Dodoma.